Sullivan Provost Boys Secondary School iliyoko Kibaha mkoa wa Pwani ni shule ya bweni ya wavulana. Inatangaza nafasi za kupokea wahamiaji kidato cha kwanza mpaka cha 4 kwa mwaka 2024. Mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, Hao Kipolelo, anawatangazia wapenzi, mashabiki na wanachama wa Yanga kuwa umoja wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro umeandaa safari ya kwenda Afrika ya Kusini kutoa hamasa kuisapoti Yanga katika mchezo wa marudiano dhidi ya Mamelodi Sundowns utakaopigwa katika mji wa Pretoria nchini Afrika Kusini tarehe 5 mwezi wa 4 2024. Safari ya kwenda Afrika Kusini itaanzia Msamvu Morogoro tarehe 1 mwezi wa 4 2024 saa 12 asubuhi. Kurudi ni tarehe 6 mwezi wa 4 2024. Nauli ya kwenda na kurudi ni shilingi 640,000 tu. Wapenzi, wanachama na mashabiki wa Yanga wa mikoa ya jirani Dodoma, Singida, Pwani, Iringa, Mbeya na Songwe mnakaribishwa kujumuika pamoja na wanayanga wa Morogoro kwenda kuishangilia Yanga nchini Afrika Kusini. Twende kibabe Afrika Kusini, Mamelodi hatoki. Mwanayanga atakayehitaji kwenda Afrika Kusini apige simu kwa mratibu wa matawi ya Yanga mkoa wa Morogoro, ndugu Hao Kipolelo, kwa simu namba 0784707067 au 0715128888. Young Africans, daima mbele, nyuma mwiko. Leo ni tarehe 24 2024 mwezi wa 3, na zimebaki siku kadhaa tu kuelekea kwenye mchezo wa CAF Champions League au michezo ya CAF Champions League kwa vilabu vyetu hapa Tanzania, nikimaanisha Simba na Yanga. Simba wakivana na Ahly, Young Africans dhidi ya Mamelodi. Tuna mjadala hapa kidogo. Tunafahamu wachezaji wameelekea katika timu za taifa kwa ajili ya majukumu ya michezo ya FIFA Series, na timu ya taifa Taifa Stars kesho ina mchezo, lakini kuna baadhi ya wachezaji tayari wameanza kurejea nchini kwa ajili ya kuja kuzisaidia timu zao au kuja kwenye majukumu ya vilabu vyao kuelekea katika michezo hiyo ya kimataifa.
Kabisa.
Sasa pointi ya msingi sisi tuna discuss hapa vile ambavyo wachezaji hao watarudi, wataongeza motisha gani katika timu, lakini pia mapungufu yao kama hawatokuwepo au watachelewa kufika kambini, nini ambacho kitatokea katika michezo hiyo. Lakini maoni yako ni ya msingi sana, tuachie hapo chini. Usisahau kusubscribe ili uwe namba 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV. Lakini tembelea pia peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon. Baadaye nitakupatia vizuri sana undani wa habari zao. Mimi naitwa Babu Ali, niko na mwenzangu Clinton Epimac. Clinton bwana, kuna baadhi ya wachezaji wameanza kurejea kwa upande wa vilabu Simba na Yanga.
Kabisa.
Tukiona upande wa vilabu Ibrahim Bacca, Kibu Dennis kutokea Simba, Bakari Mwamnyeto, Mudathir Yahya kutokea Dar es Salaam Young Africans. Tunaona pia baadhi ya wachezaji wa Simba pia wakirejea kambini. Tunafahamu Simba kambi yao wameweka kule visiwani Zanzibar, Dar es Salaam Young Africans kama kawaida Dar es Salaam Avic Town. Sasa tunaelekea katika michezo ya kimataifa kwa vilabu vyetu hapa nyumbani, tukianzia kwa upande wa Simba na pia tutakuja kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans. Unadhani hawa wachezaji wana umuhimu gani ambao wameitwa kwa upande wa Young Africans na upande wa Simba Sports Club katika vilabu vyao? Na timu ya taifa, shirikisho la mpira wa miguu Tanzania waliandikiwa barua na vilabu, waliomba hawa wachezaji kuwahi kurejea ili kwa ajili ya kuja kutimiza majukumu, na tunafahamu wana umuhimu mkubwa sana.
Kabisa. Kabisa kabisa. Hizi ni taarifa njema Babu Ali kwa upande wa mashabiki wa timu zote mbili, kwa upande wa Simba Sports Club, lakini pia kwa upande wa mashabiki wa Young Africans kuona mastaa wao mbalimbali ambao mara nyingi waga wanaanza katika kikosi cha kwanza wanarejea sasa kambini kuona namna gani ambavyo watakwenda kufanya maandalizi au kujipanga kuelekea katika michezo mikubwa na migumu kweli kweli, weekend ambayo inaanza siku ya kesho Babu Ali. Kwa upande wa Young Africans, taarifa vyanzo vyetu vinasema kwamba mastaa baadhi ambao wanarudi, yupo Clement Mzize ambaye ni mshambuliaji, mara kadhaa tumetumika, tunaona akitumika Young Africans kama mshambuliaji nambari 1. Lakini pia taarifa inasema Mudathir Yahya kwenye michuano ya ligi ya mabingwa barani Afrika msimu huu Mudathir Yahya amekuwa ni wa moto kweli kweli Babu Ali. Tumeona katika michezo yote Young Africans kwenye hatua makundi wakiwa nyumbani, Mudathiri ndo alikuwa mchezaji wa kwanza kufungua akaunti ya mabao kwa Young Africans kuanzia mchezo wa Medeama na hata mchezo wa CR Belouizdad. Yeye ndiye mchezaji ambaye alifungua akaunti ya mabao ndani ya Young Africans. Kwa hiyo kurejea kwake ni taarifa njema kwa upande wa mashabiki wa Young Africans. Lakini pia tukitazama taarifa nyingine ya mchezaji mwingine ni Ibrahim Ahmad Bacca ambaye panga pangua kwenye kikosi cha Young Africans, mara nyingi kwenye michezo mikubwa yeye anakuwa regular starter, yani lazima aanze kwa sababu ndiye beki ambaye mara nyingi anacheza pacha na Dickson Job ama pacha na Bakari Nondo Mwamnyeto. Yaani yeye anachaguliwa mchezaji mwingine wa kuweza kucheza naye pacha katika eneo la ulinzi wa katikati.
Ndio.
Kwa hiyo so far ni advantage kwa upande wa Young Africans na Simba Sports Club. Tukitazama Simba, mchezaji ambaye taarifa zinasema wanaweza kurudi mapema zaidi ni mchezaji ambaye anacheza kwenye eneo la fullback ya kushoto, Mohamed Hussein Zimbwe Junior amekuwa naye mchango mkubwa zaidi kwa upande wa Simba Sports Club, na tumeona mara nyingi yeye anakosa mbadala kuweza kumsaidia. Kati ya wachezaji ambao ndani ya Simba Sports Club wameweza kucheza mechi nyingi zaidi ni Mohamed Hussein Zimbwe Junior, kwa sababu cha kwanza Mwenyezi Mungu anamlinda na majeruhi. Si mchezaji ambaye anapata majeruhi ya mara kwa mara, ndio maana anapata michezo mingi zaidi ya kucheza. Lakini cha pili, si mchezaji ambaye anapata suspension mara kwa mara, yani kadi nyekundu ama kadi ya njano. Ni mchezaji ambaye mwenye nidhamu kweli kweli ndani ya Simba Sports Club, na ndiye kapteni wa Simba Sports Club hivi sasa baada ya John Raphael Bocco kuweza kwenda kusomea ukocha. Kwa hiyo so far ni faida kwa mashabiki wa Simba Sports Club kuona mchezaji wao Mohamed Hussein anaweza kurejea mapema. Lakini pia Kibu Dennis amekuwa ni muhimili mkubwa sana wa Simba Sports Club kwenye mchezo wa kimataifa, hususani kwenye pressing, akicheza kama winga wa kulia. Mara nyingi zaidi ni mchezaji ambaye mwenye speed, mwenye nguvu, ambaye anaweza kuwasumbua sana walinzi wa timu pinzani kwenye michezo tofauti tofauti, na si kutoka kwenye winga wa kulia mpaka ukimchezesha kama false number 9, mara nyingi anakuwa na advantage kubwa sana ya kuweza kutengeneza faulo kwa wapinzani, na Simba akaweza kuzitumia kuweza kutengeneza kuwa mabao. Kwa hiyo jambo kiujumla, jambo zuri zaidi kwamba wachezaji hawa wanavirudi watakuwa cha kwanza wanaepuka majeraha. Tumeona kuna baadhi ya wachezaji wa Al Ahly wameweza kupata majeraha katika michuano hii ya Africa Series. Kwa hiyo kwa baadhi ya wachezaji ambao wanarudi kwa timu hizi mbili, Simba na Yanga, ni jambo la kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba huenda tunaondoa kwenye changamoto ya kwenda kupata majeraha. Kama ambavyo tunafahamu hii ni michezo au ni michuano ya kimashindano, yani ni uwanja wa mashindano. Kwa hiyo reaction ya wapinzani ni tofauti na atakavyorejea kambini kuweza kucheza kwenye uwanja wa mazoezi. Uwanja wa mazoezi tempo inakuwa ni ya chini zaidi, kila mmoja akijua kwamba ni uwanja wa mazoezi na wachezaji waga wanalindana kwa sababu mazoezini wanacheza ni timu moja, tofauti na katika michezo ya kimashindano kama hii ambao wanacheza hivi sasa. Wachezaji wa timu pinzani wanakuwa na tempo kubwa, akiamini kwamba hii michuano iko kwenye kalenda ya FIFA, ni michuano ambayo inatambulika na FIFA, kwa lazima timu zijitume kwa kiasi kikubwa zaidi, na unavyojituma ndivyo ambavyo unatengeneza pressure aidha kuweza kufanyiwa madhambi na kuweza kupata majeraha. Kwa hiyo jambo zuri, hawa wachezaji ni muhimu kwenye vikosi vya Simba na Yanga, na hawakupata majeraha kwenye michezo ya awali ambayo wamekwenda kucheza michezo ya kwanza. Kwa wakirejea kwenye kambi zao, na imani kwamba kuna kitu kikubwa ambacho wanakwenda kukipata kuelekea katika michezo hii. Ni advantage sana kwa Simba na Yanga.
Sawa sawa, tuangazie pia kwa upande wa Simba, tukianzia upande wa Simba. Kuna baadhi ya wachezaji ambao wametoka kwenda kwenye timu za taifa wa kimataifa. Sasa tuangazia kama Chama, mchezaji kama Chama ambaye ameenda kuitumikia timu ya taifa ya Zambia.
Kabisa.
Shirikisho la mpira wa miguu Tanzania liliandika barua kwa vilabu kutokana na wachezaji ambao wameenda kwenye timu ya taifa Tanzania.
Kabisa.
Lakini taarifa zinasema wachezaji hao pia wanategemewa kurejea. Kama watachelewa, tunafahamu wachezaji kama Chama ni mchezaji ambaye mara nyingi amekuwa akiamua mechi, kuchezesha timu vile ambavyo pia yeye anaona tunaenda kupata mwelekeo wa kupata labda matokeo.
Kabisa.
Mchezaji kama Chama kuchelewa kwake kambini kunaweza kukaleta madhara yoyote, au ule muunganiko wa muda mrefu ambao amekuwa nao na kikosi pia unaweza ukasaidia.
Yes, hapo kikubwa ni technical, benchi la ufundi na namna gani ambavyo itajaribu kuweza kupata wasaa kuweza kuwapa mbinu wachezaji wao kuelekea katika mchezo husika. Ukitazama kwa mfano kama Chama ni mchezaji ambaye amekuwa na mchango mkubwa sana, si Simba Sports pekee bali hata kwenye kikosi chake cha taifa cha Zambia. Tumeona namna ambavyo alicheza AFCON, aliweza kupata assist ya bao la kona ambalo tulifungwa Taifa Stars.
Ndio.
Lakini mbali na hilo tumeshuhudia jana akaweza kuifungia goli timu yake ya Zambia na assist kutoka kwa Kennedy Musonda. Tunaweza kusema kwamba mji umepoa kwa sababu wote wachezaji wawili wametoka kwenye ligi ya NBC, mmoja Simba Sports Club, mmoja Young Africans. Mmoja kafunga wa Simba Chama, wa Yanga Kennedy Musonda ameweza kutoa assist
Hapo sasa inadhihirisha ligi ya Tanzania kuwa ni bora.
kabisa kabisa. Kwa hiyo kucheza game time ambao wanaipata kwenye michuano hii, na imani itakwenda kuwaimarisha zaidi kuelekea katika michezo ya ligi ya mabingwa hatua robo finali ambayo itakwenda kuchezwa tarehe 29 kwa upande wa Simba, tarehe 30 Machi upande wa Young Africans. Kwa hiyo na imani ni faida kubwa ambao wanaipata wachezaji kwa sababu watakuwa wamepata game time ya kimashindano, tayari mwili utakuwa uko stable. Lakini kitu ambacho na imani kwamba kwa walimu wa vilabu wangetamani kwenye kipindi kama hichi kuweza kuwa na wachezaji wao wote kwa muda mrefu zaidi, kwa sababu inampa uwanja mwalimu kuweza kuweka mbinu zake kwa wachezaji na akaweza kuzimaster. Kwa hiyo kama kuna mchezaji ambaye ni muhimu, lakini unajua kabisa kwa sababu sisi ni binadamu wachezaji, na wachezaji kama binadamu wanatofautiana kuweza kupata uelewa. Mwingine ukimwelekeza kitu hata kwa muda mchache au muda mdogo, Babu Ali anakwenda kutekeleza ipasavyo, lakini mwingine itahitaji muda zaidi pamoja na kumfanyia practical kwenye ile mbinu ambayo unamuelekeza kulingana kwa namna ambavyo mwalimu amewasoma wapinzani wao. Kwa hiyo na imani kwamba hawa wachezaji ambao wanacheza katika mataifa ya nje ni professional player, kwa hiyo hata uelewa wao unakuwa ni mkubwa zaidi, na imani hawatohitaji muda mwingi zaidi mwalimu kuweza kuwaelekeza kimbinu, bali wao ni kuweza kutekeleza. Mbali tu na kimbinu, hawa ni wachezaji ambao individual player wana brilliant kubwa sana, yani wana intelligent kubwa sana kuhakikisha kwamba anaweza kubadilisha scoreboard muda wote na saa yote, Babu Ali.
Ndio.
Na mechi kama hizi zinahitaji teamwork, mbali na teamwork inahitaji individual player, namna ambavyo atakuwa anapambana kuhakikisha kwamba timu yake inakwenda kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo na imani kuchelewa kwao hakuna athari kubwa zaidi, bali kunakuwa na faida kubwa kwa sababu wachezaji hawa wa kimataifa ni professional, wanaelewa kazi yao, wanaelewa kitu gani ambacho wanapaswa wakifanya katika michezo mikubwa kama hii, Babu Ali.
Lakini kwa upande wa Dar es Salaam Young Africans ambayo imetoa wachezaji wengi sana, tunaona kuna baadhi pia wachezaji ambao wanacheza mataifa mengine, hawatokei kwenye nchi ya Tanzania.
Kabisa.
Tunamuona mchezaji kama Stephane Aziz Ki, mchezaji kama Djigui Diarra, tena ndo mlinda mlango nambari 1 ambaye tegemezi kwenye mechi kubwa kama hizo.
Kabisa.
Alikosekana kwenye mechi moja hapa, tuliona ilivyokuwa ya ugenini dhidi ya CR Belouizdad. Kuna mchezaji kama Kennedy Musonda ambaye yupo na Zambia. Mwalimu Miguel Gamondi anakosa wachezaji wengi sana. Wapinzani wake Mamelodi Sundowns navyo ilikuwa hivyo hivyo.
Kabisa.
Wanakosa wachezaji wengi sana. Kurejea kwa hao wachezaji mapema, kama itatokea pia watarejea mapema, faida gani ambayo Dar es Salaam Young Africans wanaipata, na kama hawatokuja mapema, kwa sababu tunafahamu wachezaji ambao timu ya taifa Tanzania wanakacha mechi moja ya kesho, baadhi wa Simba na Yanga watarejea. Hawa kama watachelewa, ana hasara gani ambayo pia anaweza kuipata?
Yes, kulingana kwa namna ambavyo siku za mchezo zipo, Young Africans kidogo ana advantage kubwa sana kuliko Simba Sports Club kwa sababu ukitazama Simba wanacheza mchezo tarehe 29 na hii leo ni tarehe 24, kwa hiyo zimebaki siku 5 tu, na bado kuna mataifa mengine hakuweza kumaliza michezo miwili. Taifa Stars tunakwenda kumaliza kesho ambayo ni tarehe 25, kwa hiyo tunabakisha siku 4. Tukimaliza kesho, na imani kwamba kikosi kitakwenda kurudi kwenye tarehe 26. Watakaporudi lazima timu wachezaji wape mapumziko siku moja tarehe 27. Kwa hiyo inabaki tarehe 28 na tarehe 29. Nasema kwa Simba changamoto kidogo, Young Africans wana advantage kubwa sana kwa sababu wana faida ya siku moja mbele kuelekea katika mchezo wao. Kwa hiyo wachezaji watapata muda wa kuweza kupumzika na baadaye kuingia kwenye majukumu ya vilabu sasa kuona namna gani ambavyo watakwenda kwa advise team. Na tumbo joto kwa mashabiki wa Young Africans kwa sababu kuna wachezaji wao muhimu bado wapo kwenye majukumu ya timu ya taifa, na hawa wachezaji ni wanacheza katika eneo moja ambao Kwa Young Africans mlinda mlango namba 1 Diarra ambaye yuko Mali, na mlinda mlango namba 2 ni Abutwalib Mshery ambaye bado amebakia, ameendelea kusalia Taifa Stars.
Stars.
Kwa hiyo amebakia tu Metacha Mnata kwa namna gani, na mashabiki wengi wa Young Africans atakapokuwa kwenye milingato mitatu Metacha Mnata, wengi wanakuwa na pressure, yani wengi bado hawana imani naye kwa namna ambavyo ana perform katika michezo ya hivi karibuni. Kwa hiyo so far mashabiki wa Young Africans tumbo joto wanahitaji kuweza kuona walinda mlango wao hao wawili ambao wapo katika majukumu ya timu ya taifa wanakuwa salama.
Ina maana Young Africans zimebaki fullback pembeni. Hapa katikati mabeki wa kati tukiangalia Mwamnyeto hayupo, labda na Baka ambaye amebaki.
Yes.
Nani Dickson Job ambaye amebaki tena naye kwa sababu fulani zilizotokea.
Dickson Job, yes. Yes, na ndio maana nasema tumbo joto Young Africans kwa upande wa magolikipa, kwa sababu ndio namba ambayo imetoa wachezaji wengi zaidi kwenda kwenye timu za taifa.
Ndio.
Ukija kwenye upande wa fullback kama kawaida Kibwana Shomari yupo, lakini pia yao ndo 50-50 kuelekea katika mchezo wa Mamelodi. Lakini upande wa kushoto Joyce Lomalisa yuko fiti, Kibabage yuko fiti, wote wapo. Upande wa beki wa katikati, central defender Ibrahim Bacca tayari ashakwisha kurudi kwenye kikosi, lakini pia unampata Dickson Job ambaye alisalia na timu. Kwa hiyo hata wakisema kwamba first 11 Young Africans kwenye eneo la defending, center defending hakuna changamoto. Ukija kwenye eneo la kiungo tayari Aucho yuko fiti, lakini pia eneo la juu Mudathiri.
Hivi Aucho timu ya taifa hakuitwa kwa sababu ya majeruhi eh?
Yes, kabisa Babu Ali, kutokana alikuwa ni majeruhi na ndio maana hakuweza kufanikiwa kuweza kuitwa. Kwa hiyo kurejea kwake kwenye kikosi kutakwenda kuongeza kitu bora zaidi, lakini pia Mudathiri haya tayari ashakwisha kurudi kwenye timu yake, kwa hiyo inakuwa ni advantage kubwa.
Okay.
Ukiona katika maeneo ya kati yao tayari Young Africans wamemaster. Bado kwenye viungo sasa, ushambuliaji upande wa kulia unaweza kumweka Max Nzengeli Mpia ambaye anaweza kucheza upande wa kulia. Upande wa kushoto ndio kuna changamoto. Unaweza kumweka Agustin Okrah, lakini bado unahitaji nguvu ya Pacome pamoja na Stephane Aziz Ki ambaye Pacome yupo kwenye timu ya taifa ya Ivory Coast, Stephane Aziz Ki yupo kwenye timu ya taifa ya Burkina Faso. Kwa hiyo bado Young Africans wanahitaji wachezaji wao muhimu ambao wako katika timu zao za taifa kuweza kurejea
Na tuliona Pacome mchezo wa mwisho wa Ligi Kuu Tanzania Bara alipokosekana.
kabisa kabisa kabisa, Babu Ali. Kwa hiyo dua za mashabiki wengi sana wa soka Simba na Yanga ni kuwaombea wachezaji wao muhimu waweze kurejea salama kwenye vilabu vyao na kuhakikisha kwamba Mwenyezi Mungu atawapa afya njema na kwenda kutumika kwenye michezo hii ya kwanza ya robo finali ya ligi ya mabingwa barani Afrika.
Lakini Tony, tukiangalia hapo kuna wapinzani wao Mamelodi na Al Ahly. Nao wanaweza kupata hasara yoyote ya wachezaji kwa upande wa Ahly ukiangalia, kwa sababu labda hii michuano ya hii FIFA Series tunasema, sio michuano, yani hizi kalenda za FIFA Series. Kwa upande wa Mamelodi tunafahamu walitakiwa wachezaji 7 kwenye kikosi chao kwa sababu wanaunda timu ya taifa ya Afrika Kusini. Vipi kwa upande wa wapinzani wa Simba Ahly?
Kabisa. Yes, Ahly kuna wachezaji wengi nao pia wameweza kutoa kwenye timu zao za taifa. Lakini kama ambavyo taarifa zipo, kuna kiungo ameweza kupata majeraha ya bega, kwa hiyo huenda akamkosa. Itakuwa ni afueni kwa upande wa Simba Sports Club kwa sababu ule kijana mdogo lakini anauwasha moto kweli kweli, Babu Ali.
Anauwasha. Ila mara nyingi pia naye anatokeaga sabu, anakuwa mzuri. Kuna muda anaanza au kuna muda anatokea sabu.
Yes, yule ndo super sub. Yule ni mchezaji ambaye, yani mchezaji Babu Ali anavyotoka super sub sio kwamba kiwango chake ni kidogo, bali kwa mbinu za mwalimu anamwamini kwamba huyu mchezaji ni mzuri zaidi akitokea super sub, kwa sababu uelewa wake wa kuweza kuwasoma wapinzani na mapokeo ya kimbinu kuweza kuyatekeleza uwanjani, kuweza kuwaoa wapinzani, yeye anakuwa ni rahisi zaidi. Kwa hiyo ndio maana huwa kuna walimu wanaweka special wachezaji wao kutoka super sub, kwa sababu wanaamini kwamba ni wepesi kuweza kupokea yale maelekezo ya mwalimu baada ya kuweza kuwasoma wapinzani, na ni rahisi kwenda kuyatekeleza yale maelekezo ya mwalimu na kuweza kuyafanyia kazi na timu kuweza kupata matokeo. Kwa hiyo so far kitu ambacho kipo, mashabiki wengi sana wa hizi timu wanaomba Mwenyezi Mungu aweze kuwalinda wachezaji wao wasipate majeraha. Majeraha ndio kitu ambacho kinawapa pressure sana mashabiki wa hizi timu kubwa kuona wachezaji wao wakiweza kupata majeraha. Kwa hiyo jambo jema kwa upande wa Timu Simba na Yanga, wachezaji ambao wametoka katika timu za taifa, hakuna ambaye mpaka hivi sasa amepata majeraha akiwa kwenye majukumu ya timu ya taifa. Kwa hiyo ni jambo jema ambalo watu waendelee kuongeza dua, waendelee kuongeza kusali kuhakikisha kwamba wachezaji wote watakuwa fit full mkoko, kuhakikisha kwamba bendera ya Tanzania itakwenda kupeperushwa vizuri kabisa.
Vilabu vitatoa taarifa rasmi kuhusu wachezaji ambao watakuwa tayari wamesharejea. Taarifa ambazo tumezipata ni kwamba kuna baadhi ya wachezaji tayari wameanza kurejea kuja kutumikia vilabu vyao kwa upande wa Simba na upande wa Dar es Salaam Young Africans. Kwa haya yote ambayo tumeyadiscuss, tuachie maoni yako hapo chini, lakini usisahau kusubscribe ili uwe number 1 kupata habari zetu kutoka hapa rafiki namba 1 wa burudani na michezo, nikimaanisha J&R Mtita TV.
Kabisa.
Pia tembelea peji zetu za mitandao ya kijamii kwenye Instagram, Facebook na TikTok kwa jina moja la JR Mtita TV. Na udhamini mkubwa sana tunapewa na J&R Mtita Unisex Saloon, saluni bomba kabisa level ya international ambazo zinapatikana Dar es Salaam maeneo mbalimbali, Buguruni Rozana mkabala na kote za polisi, Mtoni kwa Azizi Ali pale mkabala na zahanati ya Mtoni, Temeke Sudani kona ya kwenda Tandika, Mikwambe Maliasili Kigamboni, Kibada Shule Kigamboni na Big Shangwe ndani ya sheli ya Camel Oil ndani ya Kigamboni. Tunanyoa kwa bei nafuu kabisa shilingi 2000 za Kitanzania na kuosha ni bure kabisa. Lakini huduma nyingine pia zinapatikana kama manicure, pedicure, scrub, facial, black wave na huduma nyingi sana. Na saluni zetu za kike tunaosha nywele na kuseti kwa shilingi 2000 za Kitanzania, tuna dry kwa shilingi 3000 na simple makeup ni shilingi 5000 za Kitanzania. Tembelea ukurasa wetu wa Instagram kwa jina la @officialjrmtita_unisex.
Ladies and gentlemen, leo niko hapa kuweza kuwatambulisha ofisi yetu mpya. Ni chimbo letu jipya la Jenda la Mtita Unisex Saloon. Kama unatoka Twangoma, kama unatoka Mbagala unaelekea Kigamboni, au unatoka Mkuranga Kongowe kuelekea Kigamboni, fika maeneo ya Big Shangwe, ndipo ambapo ofisi yetu mpya ilipo. Ikiwa umetoka Kigamboni ama feri kuelekea Kibada, kuelekea Kongowe, kuelekea Mbagala, shuka kwenye kituo cha Big Shangwe. Ukifika hapa ndipo utakapoona ofisi yetu kubwa ya Jenda la Mtita Unisex Saluni ndani ya Shell ya Camel Oil. Ndipo ambapo utakwenda kupata madini ambayo yanakwenda kukutengenezea engo za wewe mteja wetu kuweza kupendeza. Bei nafuu sana kama ambavyo nafahamu, ni nguvu ya buku mbili tu, lakini wale wenzangu na mimi kuosha ni bure, yani free watch. Haya ni mandhari ya ndani, na hapa unavyonitazama ni sehemu ya furniture za kisasa za wateja wetu kuweza kusubiria huduma endapo foreni inatokea. Hii ni meza special kwako wewe mteja wetu kwa ajili ya kuweza kupata huduma bora zaidi. Lakini pia tuna seti kwamba kila tebo ya mteja wetu ana TV ya kuweza kutazama kipindi chochote kile ambacho anahitaji. Kwa wale wenzangu na mimi wapenda michezo, unaweza kutazama michezo ya hapa nyumbani Tanzania na nje ya mipaka ya Tanzania. Mbali na hilo, tuna vifaa vya kisasa zaidi, na hii ni mashine. Mashine hii ni ya kimataifa, ni wireless mashine, ndizo tunazozitumia hapa kuweza kupatia wewe huduma bora zaidi. Hizi mashine hata umeme ukikatika, wala sisi sio shida zetu. Mbali na hilo, tuna wataalamu ambao wamebobea zaidi kuweza kutoa huduma bora zaidi ya kuweza kuzingatia engo. Hapa tunasema bei za kizawa, karibu pendeze.